Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwasogezea yale ambayo yametendeka. Yeyote mwenye aliweza kumpea ushauri Rais Ruto kwamba aweze kumuondoa mamlakani aliyekuwa naibu Rais Rigathi Gachagua alikosea. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Rigathi Gachagua ataenda kuhakikisha kwamba anaenda nyumbani na Rais Ruto. And let me tell you, Rigathi Gachagua is out to revenge against William Ruto. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Ninaomba uweze kusikiliza hapa, niwasomee jinsi ambavyo taarifa hizi zinasema. Former Deputy President Rigathi Gachagua has claimed that President William Ruto is benefiting in a gold business through his partnership with the leader of Sudanese paramilitary Rapid Support Forces RSF Mohamed Hamdan Dagalo, known as Hemedti. Gachagua alleged that his former boss only invited Gachagua alleged that his former boss only invited Hemedti to Kenya in 2023 for personal gain, not the nation's interest. He intimated that he was tasked to invite the RSF boss, and upon receiving him to State House in Nairobi, he was locked out of the room where the two heads of state met. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So kuna wale ambao watashangaa ninajaribu kuzungumza nini. Rigathi Gachagua ameweza kujitokeza na kuwafichulia wananchi wa Kenya kwamba Rais Ruto kuunga mkono kile kikosi ambacho kinapiga serikali ya Sudan upande wa Sudan, rais ameweza kuunga mkono ili aweze kupata manufaa. Kwa sababu gani? Rais anafanya biashara ya wash wash ya dhahabu na viongozi hawa wa Rapid Support Forces. Huyu kiongozi mwenye anaitwa Dagalo. And that is the reason as to why Gachagua aliweza kusema kwamba mnamo mwaka 2023 Januari, kwa sababu rais yeye mwenyewe hawezi akamwalika Hemedti kuja kwa taifa letu la Kenya kipindi ambapo alikuwa naibu. By the way, do you know that huyu mtu ambaye anapiganisha taifa la Sudan kipindi kimoja alikuwa ni naibu rais? So January 9th of 2023 bado huyu mwenye anapigana upande wa Sudan alikuwa ni deputy president, hakukuwa ameondolewa mamlakani. So kile kipindi Rais Ruto akamtumia Rigathi Gachagua akamwalika yule rais, yani yule naibu rais wa kipindi hicho mwenye anapiganisha taifa la Sudan kuja kwa taifa letu la Kenya, kwa sababu kulingana na sheria rais hawezi akaalika naibu rais kutoka kwa taifa lingine kuja kwa taifa letu. Rais anafaa kuweza kualika rais mwenzake. So Gachagua akaweza kupewa ruksa ama akapewa maagizo ya kumwalika yule Hemedti kutoka upande wa Sudan akuje nchini Kenya. Akakuja nchini Kenya, wakaketi kwa ofisi yake wakazungumza. Kutoka hapo akampeleka upande wa State House. Upande wa State House, Rigathi Gachagua anasema kwamba walipoweza kufika pale alifungiwa nje na akaambiwa aondoke. Akakaa pale nje, akawaacha William Ruto na huyu mwenye anapiganisha taifa la Sudan wakiendelea kuzungumza. Na walikuwa wanazungumza. Gachagua alisema kwamba aliweza kufanya utafiti akagundua kwamba walikuwa wanazungumza biashara ya nini? Biashara ya dhahabu. Dhahabu inatoka Sudan inakuja nchini Kenya, kutoka nchini Kenya inasafirishwa kwenda wapi? Dubai. Kwa hivyo rais hakumwalika Hemedti kutoka Sudan kuja kujadili masuala ambayo wananchi wa Kenya watanufaika, bali waliweza kualikana pale wakaenda kuzungumza mambo na biashara. Msikilize Rigathi Gachagua.
Allow rebels who have been slapped with international sanctions because of the genocide to meet in government facilities in Nairobi. You have heard Sudan now is threatening to stop our tea going to Sudan. And what is happening is that the president has put his personal and commercial interests ahead of the country's interests. That is the problem that we are having.
What interests are this?
They are doing business with the RSF chief of gold that is being gotten from that area, brought to Nairobi and taken to Dubai.
And you can substantiate this.
Yes, I can. I have one time. And diplomatically, the president cannot invite Hemedti here because he was vice president. And he asked me to invite him on his behalf. And he called me and said, sign this letter, invite Hemedti here because I want to have a discussion.
When was this?
Sometime 2023.
Okay.
And I did invite Hemedti and welcomed him and delivered him to the president. There was nothing about Kenya. They were just discussing business, about gold, about such other things.
You were in that meeting?
No, I introduced him and then I was told to leave because it had nothing to do with Kenya.
Then how do you know this? How do you know this then?
No, I'm saying if it had anything to do with Kenya, I would have sat through the meeting. But I'm the one who, after they were through, I'm the one who took him to the airport and I inquired, and they are doing business. So it is putting Kenya in very bad light. Very, very bad light. And President William Ruto must accept that he will not be president forever. He cannot destroy this country and the way we are perceived by other nations. He must be a nationalist. He must rise above personal and commercial interests and put the country first. That group has been flagged by the international community, and sanctions have been slapped against them for genocide and killing of children. But again, thinking about it, there is a saying that birds of the same feather flock together. They are killing children in Sudan, we are killing children here. So again, there's convergence. I think birds of the same feather flock together. But we are looking very bad. DRC, we have handled it very badly. And in fact, I am told many African presidents are unwilling to get involved in peace initiatives led by President William Ruto because he is conflicted in terms of personal and commercial interests that he has put above national interests.
Sasa nimeweza kuona some bloggers wa serikali wakijaribu kueneza mambo fulani online kwamba Rigathi Gachagua ndiye aliweza kumwalika huyu mtu ambaye anaitwa Hemedti kuja kwa taifa la Kenya. Ukiweza kuangalia hapa, hawa ni bloggers wa serikali wanazidi kueneza mambo online eti kwamba Gachagua ndiye aliweza kumwalika Hemedti kutoka Sudani. Of course, Gachagua hajaweza kukataa, yeye amesema kwamba aliweza kupewa orders na Rais Ruto kwamba kulingana na sheria mimi rais siwezi nikamwalika naibu rais, wewe fanya hivi. Invite that person for me to Kenya and you bring him to State House. We have something to talk. Gachagua akaweza kusema kwamba walikuwa wanaongelea masuala ya biashara. So whoever advised President Ruto to impeach Rigathi Gachagua aliweza kukosea. Because let me tell you, the more mnaendelea, the more wanaendelea kumchomea Rigathi Gachagua, the more Rigathi Gachagua anaendelea kufichua siri. Gachagua alikuwa anayazungumza haya kupitia kwa kituo cha KTN. So rais, imeweza kujulikana wazi kwamba kuingilia yeye kwenye vita vya Sudan hajaweza kuingilia pale kuweza kuleta amani, bali ameweza kuingilia pale kwa minajili ya kuweza kujipatia faida. Sudan automatically imeweza kukuja na imemkashifu Rais Ruto kwa kuweza kuwapea waasi wa Sudani nafasi kuzindua serikali nyingine kutoka nchini Kenya. Na Sudan wameweza kuhapa kwamba hawataenda kuacha hilo liende chini. Just imagine, those are the militaries. Wameweza kuambia Kenya kwamba hawataenda kuacha yale maneno yaende chini. So mimi naona kwamba rais anapiganisha mataifa ya Kenya. Juzi ilikuwa ni Congo, leo hii ni Sudan. Mambo kama haya ndiyo yaliweza kusababisha mpaka Raila Odinga akapoteza kiti cha African Union because wale marais walisema kwamba maybe wakimchagua Raila Odinga, Raila Odinga ni project ya Rais Ruto, na Rais Ruto anataka kuendeleza biashara zake, na Rais Ruto anaendelea kuchochea mapigano upande wa Sudan pamoja na Congo. So ladies and gentlemen, haya mambo yataenda kutuletea madhara. Automatically nimeweza kuona Sudan imeweza kusema kwamba wataacha kwenda kununua majani chai kutoka kwa taifa letu la Kenya. Sasa sisi ambao tunakuza mmea wa majani chai tutaenda kupata hasara. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Hatutapata market. Sudani wamesema kwamba wataacha kufanya biashara na nchini Kenya kwa sababu nchi ya Kenya inaunga mkono wale ambao wanapiga serikali ya Sudan vita. Do you think Rigathi Gachagua can lie? Je, unaona Rigathi Gachagua anaweza kadanganya ama anasema ukweli? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Sasa hivi umekwisha jua kwamba President Ruto yuko kwenye biashara ya wash wash na taifa la Sudan, and that is the reason as to why anaendelea kupea wale waasi wa Sudan nafasi waendelee kulaunch serikali kutoka nchini Kenya, kwa sababu anajua kwamba ile sehemu ambayo waasi wa Sudani wapo ndio sehemu ambayo iko na dhahabu, ndio sehemu ambayo iko na mafuta. See you in the next video. God bless you. Continue subscribing. Asanteni sana.